Waambie waache kudeka. Waache kudeka. Kudeka ni sifa ya mwanamke. Msemaji wao unasema anahoja. Kwa msemaji wao amewatuma hao wazee. Ndio tafsiri yake. Yaani kama unakubaliana hao wazee, maana yake msemaji wao ametuma hao wazee. Na nimemsikia mwenyekiti wao anasema kuna uhuru wa kutoa mawazo. Mawazo ya wazee yaheshimiwe, yasikilizwe. Kwa maana yake hizi mbili chain, hawa wamewatuma hawa wazee, wanakuambia wanataka kuhama nchi kama wakimbizi.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwanza tuanze na hili, wazee waliweka kikao, wazee wakaitisha mkutano, lakini pia wazee wakatoa tamko kwamba ndani ya siku 7 yale matakwa ambayo waliyatoa kwenye uongozi wa TFF waweze kuyatolea kazi. Umesikiliza kwanza maoni, lakini pia je, wazee hawa wa Simba wana hoja?
Kwanza ile timu inalaana.
Laana.
Narudia tena, ile timu inalaana. Miaka 4 nyuma kuna mzee anaitwa Kilomoni.
Kilomoni tunamkumbuka.
Kilomoni alisema hii timu inavyoendeshwa ni ovyo. Hii timu mimi na hati. Baadaye wakamdhulumu mzee Kilomoni hati yake. Kilomoni akaita press na waandishi wa habari waje kuzungumza. Kabla hajaja kuzungumza, mzee Kilomoni akapelekwa polisi. Kwa hayo yote yanatokea, hii timu ina laana ya mzee Kilomoni.
Kilomoni ndio sababu.
Lazima si unanielewa? Ili waweze kufanikiwa ni lazima wakamfuate Kilomoni aliko kokote.
Aliko. Tusamehe.
Tusamee mzee wetu, tumekosa. Na tumekosa hiyo kwa sababu jambo moja, sisi kama sisi tumekosea katika mfumo. Jambo la pili, yale sio maoni, ile ni amri.
Amri, wanatoa amri.
Yaani rais wa nchi hii Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ameunda baraza la mawaziri ambao ni serikali.
Vipi hivyo?
Vibaraka vya magoli vinakuja mbele, vinakuja kumtuhumu baraza la mawaziri, mawaziri 6. Serikali ya nchi ipo, ina msemaji wa serikali. Watu ambao wanakashifu, maana yake wanakashifu wa mawaziri, maana yake wanakashifu serikali. Serikali hii ambayo imefanya mambo makubwa, watu watano wachache ambao wametumwa wanakuja kuwatukana mawaziri.
Wametumwa na nani?
Lakini inafika hatua wanamtukana mpaka rais wa TFF.
Wallace Karia
Yaani rais ambaye amefanya mambo makubwa kwenye mpira wa nchi hii na mapinduzi ambayo hajawahi kufanywa na kiongozi yoyote.
na Mapinduzi.
Wapuuzi wachache watano kwa kujipa, kwa sababu sifa ya mzee lazima uwe na busara, sio umri. Kama umri hata mimi ni mkubwa, ili utambue kama mimi ni mzee ni busara. Kwa wazee wachache ambao wenye umri huo ambao busara kwao imekuwa ni bidhaa adimu kama shikamoo dukani, wanakuja kumtukana rais wa TFF na msemaji wa TFF yupo. Yaani anayetukanwa kuna watendaji wake ambao wakuja kuzungumza wamekaa kimya, wapo. Imefika hatua wanaenda kuitukana bodi ya ligi. Ligi yetu iko nafasi ya 6. Ileo umeona ile Simba? Hakuna sehemu yoyote ambao unapata fedha nyingi kuliko bodi ya ligi ndani ya mwezi. Ndani kila mwezi wanapewa milioni 70 na bodi ya ligi.
Ya mwezi.
Hao wadhamini wao wanawapa milioni 10, milioni 20.
Mwalimu.
Ndio. Kama kuna kiongozi wa Simba aje mbele aseme hao wadhamini wao kama wanawapa zaidi ya milioni 70 kwa mwezi, waje mbele. So wameingia juzi mkataba milioni mia ngapi? 200 kwa mwaka, si ndio?
Yeah.
Gawanya milioni 200 kwa mwaka kwa mwezi, wanapeleka shilingi ngapi? Kama sio milioni 10, 15, 20, si ndio? Bodi ya ligi unawapa milioni 70 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Yaani hao bodi ya ligi ambao unawapa milioni 70 unaenda kulipa mishahara yenu wachezaji. Unakuja wazee wachache wapuuzi wanawatukana, sio bodi ya ligi pamoja na bodi ya ligi kwa ujumla. Na mimi nakataa, napata mashaka. Msemaji wa bodi ya ligi Boimanda, Taasisi yako inatukanwa, unakaa kimya kwa upuuzi wachache. Acha basi bodi ya ligi, serikali, hao watu wanachafua serikali, wanasema sisi tunaweza tukahama ligi.
Wanaenda Zanzibar.
Asha kusema nani? Miaka miwili nyuma Mangungu akiwa pale Taifa akasema sisi tunaweza kuhama ligi tukaenda Zambia, Kongo. Uongo kweli? Kwa hawa kama anasema kama mwenyekiti wao ashawahi kusema wanaweza kuhama ligi. Kwa hao wanafuata nani? Wanafuata kauli ya mwenyekiti wao na wakwambia waende wapi sasa? Yaani wanataka kuzalisha wakimbizi wa kisoka katika nchi
Wakimbizi?
Wa kisoka. Kwa sababu ukikimbia nchini kwako wewe ni mkimbizi kuna nchi nyingine. Ligi nafasi ya 6 kwa ubora, hautaki kucheza, unataka uende kuna ligi ambayo hata nafasi ya 100 barani Afrika ipo. Tunapata mashaka watu wenye akili timamu. Tunapata mashaka. Huyu amesema eti kuna watu wa kuandaa kuandamana. Nawaambia kama vidume kweli waandamane.
Siku 7 wametoa.
Sio siku 7, mimi nawapa siku 2. Kama vidume kweli wanyanyue miguu yao. Timu haina ofisi. Mzee Sheweni akiwa kune mkutano mkuu akawaambia sisi ofisi yetu iko wapi? Timu haina hata address. Wapuuzi wachache wanasema tunataka kuandamana. Yaani amani ya nchi hii tutailinda kwa wivu mkubwa. Mpuuzi yoyote, kizee chochote kitachoandamana, tutapiga virungu vya ugoko mpaka akatuambie mjombake na mamake yuko wapi.
Sasa si
Narudia tena, waambie wasitishie, waambie waandamane. Kidume anazungumza hapa.
Mwalimu
Kamwambie waziri mkuu wa mashabiki amezungumza. Nyie andamaneni. Waandama virungu vya ugoko.
waandamani.
Virungu vya nini? Vya ugoko. Si unanielewa?
Hoja zao zikijibiwa hawaandamani.
Hoja zao za kipuzi. Hakuna timu yoyote, hakuna timu yoyote katika ardhi ya Tanzania msimu huu iliyobebwa zaidi ya Simba. Simba wanacheza wachezaji hawana vibali. Hawana nini?
Vibali. Yupi huyo?
Tazungumza mechi ya Fountain Gate na Tabora. Wanasaidiwa wachezaji hawana vibali. Wanacheza na vitoto vya shule.
Hebu tusogee nyuma kidogo.
Si unaelewa? Wachezaji hawana,
Vibali.
wanacheza, wanasaidiwa wacheze. Mechi ya Simba ya kwa mechi anacheza Simba na Coast. Nyie mmeona. Mtu anaenda kufunga goli. Wanaona Simba anaenda kupasuliwa. Refari anapiga filimbi kumaliza mpira. Tukio lile lingekuwa kwao, leo ungesikia hapo Kizimkazi kwa mama analalamika. Costa amelalamika. Mechi na Dodoma Jiji wanapewa penalti ya mchongo. Penalti hiyo ndio kubadilisha matokeo baada ya pointi 3. Wangefanyiwa wao, ungesikia kelele. Mechi na Azam, El Sasia na hapa magoli mawili offside. Wanapata ushindi wa kizuluma. Umesikia Azam amelalamika? Jana Mbise anakanyagwa hivi vidole vyote vimekatika. Musa Mbise vidole vimekatika. Wanafunga goli la dhuluma. Leo umesikia Tanzania Prisons amelalamika? Waambie waache kudeka. Waache kudeka. Kudeka ni sifa ya mwanamke. Sifa nani? Waache kudeka. Tunakuja kuna ligi nafasi ya 6. Na mimi nasema marefari, umezungumza mechi ya Simba na Yanga.
Hiyo ndo ambayo imewaibua.
So imewaibua Yanga first half 51%, Simba 49. Second half Yanga 56%, Simba 44. Yanga 54, Simba 46. Shoot on target Yanga 4, Simba 3. Off target Yanga 4, Simba 3. Nataka nikuuliza, timu ambayo imezidiwa first half na second half Ni nani ambaye kwa bora?
Shida sio bora, shida
Haujajibu swali, haujajibu swali, haujajibu swali. Sanga, jibu swali. Nimekuuliza hii timu ambayo unasema wewe first half wamecheza 49, Yanga 51, second half Yanga 54, Simba 46, shoot on target Yanga 4, Simba 3, off target Yanga 4, Simba 3. Nimekuuliza timu ambayo imezidiwa vipindi vyote viwili, ambayo imezidiwa na ambayo imezidi, ipi bora?
Bora ambaye anaongoza kwa takwimu,
Anaongoza. Relax. Likaja tukio dakika 26. Prince Dube anaenda kufunga. Abdulrazak nani Hamza anamchania jezi, ni last defenders. Kayoko kwa dhambi kubwa aliyofanya anampa kadi ya njano baada ya nyekundu. Dhambi hiyo atasemea duniani. Yaani wewe ni last defender, ni beki wa mwisho. Mtu anaenda kufunga. Mkabe au mkabe unampalamia, unamshika, unachana jezi. Refa anaona. Huyo refa baada ya kupaka kadi nyekundu anakupa kadi ya njano. Huyo refa yuko sahihi? Nakuuliza, huyo refa yuko sahihi?
Sijui sheria gani alitumia.
Ndio hiyo Watanzania wanalalamika. Kayoko, kwa nini waiumiza timu hii? Timu inayopigania uhuru wa nchi hii inanyanyaswa kuna ardhi yake. Kennedy Musonda anaenda kufunga goli. Kampiga chenga Pipi Kamara. Anadaka mikono miguu hii. Kayoko yuko mbele hapa mita 2. Kayoko anatoa tu jicho. Anashinda kuweka clear penalty. Alafu nyie mnasema timu ambayo imedhulumiwa, wapuuzi wachache wanasema fyoko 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 fyoko. Namwambia hivi, wamesema watavaisha sanda. Sio? Sanda wanavaa mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba.
Si ndio jezi zao?
Sasa hizo jezi hizo hawezi kumwambia ukasema tutaenda kuwapa waamuzi sanda. Waamuzi wanakuwa na balance, hawana timu. Hawana? Hawezi kuvaa sanda kwa sababu sanda ni jezi za Simba. Wenyewe wamekuja na sanda. Jeneza lishaandaliwa, ni bado kaburi.
Hebu turudi nyuma kidogo. Hapo hapo.
Si unanielewa? Wamevaa sanda. Mtu akivaa sanda tafsiri yake manake ni mfu. Kama ni mfu, kuna watu wamemwandalia jeneza. Baada ya jeneza kuna watu wanaandalia kaburi. Kwa sababu yeye mwenyewe wamejitabiria kwa hayo mambo ya kifo. Kwa tutawachinja kwa kila aina. Kuna mtu anaitwa Lage. Lage alisema hivi juzi, kuna clip atembea. Akasema huyo ambaye analalamika Kamara ndio amesajili Simba miaka 6. Si unanielewa? Yaani amemta Duncan Nyon, Sako, wakina Banda, wakina Sawadogo ni magoli. Yaani huyo ambaye analalamika ndio ameleta wachezaji mizigo. Na yeye anakuja kuwalalamikia. Kwa sababu mashabiki wa Simba wengi mambumbumbu. Huyu anajua kuna dirisha dogo. Tukiwaambia hivi maana yake watakaa nini kule mfu? Dirisha dogo apige tena. Msimu huu kaleta mizigo 15. Inayocheza mitatu tu peke yake. Ndio.
Ipi hiyo ambayo haichezi?
Nakuuliza ndugu yangu. Msimu huu amesajiliwa na nani? Msimu namba 3. Anacheza Venton Noma. Achezi mzigo. Chama amekuja juzi kucheza baada ya Hamza kupata majeruhi. Okejepha achezi. Ngoma mzigo achezi. Anayecheza namba 6 ni Kagoma. Si unanielewa? Mukwala sasa hivi anabeba bipsi na viatu vya wachezaji, yuko jukwaani. Steka wa yuko juu. Hachezi, maskini ya Mungu. Hao ni wachezaji wa kigeni ambao wamewaleta, ambao ni mizigo kwa kazi zetu na mizigo kwa ajili ya nchi yetu. Wanalipiwa permit, vibali vya kuishi nchini. Walipewa fedha za kigeni. Wamepewa usafiri na nyu. Sasa mchezaji anayekuwa benchi na Shabalala, huyo wa kigeni wote kwa mchezaji. Kajificha kusema kama nini? Huyo ambaye ametachezaji ndio atakadili naye.
Huyo ndio mchawi.
Magoli wadili naye wana Simba. Huyo ndo kiini cha wana Simba. Miaka 5 yote na sajili ni yeye. Sio mimi. Kasema Ismail Aden Rage, aliyekuwa mwenyekiti wa Simba, aliyekuwa katibu mkuu wa TFF. Kazungumza Lage. Sasa huyo ambaye ameleta hiyo mizigo ndo anakuja kwenye public. Kamara atafika mpaka wapi?
Wapi huko kwao?
Konkai.
Konkai. Wana Simba wakija kuzinduka siku moja, wakija kupata akili, yule watampiga mawe kama kibaka ya Basimu Kariakoo. Wakipata akili, hapo nazungumza akili na maarifa. Sio kama hawajui kama yeye ndo anasajili. Sio kama hawajui yeye ndo ameleta hiyo mizigo. Wanajua. Hii tu ikipika siku akizinduka. Wakizinduka wakipata maarifa. Nakwambia leo siku ya Jumatano utakuja kuniambia mwalimu ulisema, watakuja kumpiga mawe kama kibaka ya Basimu au kama mtoto au kama nani? Kama paka kunywa maziwa ya mtoto. Unajua paka kunywa maziwa ya mtoto? Yaani mama anataka kumnyonyesha, alafu paka kanywa maziwa ya mtoto. Unajua mateke yake yale? Teke gumi la shingo, gumi la roho. Ndio atafanywa huyo paka. Ndio atachofanywa yule. Tuambie Simba hii ni mbovu. Yanga imeweka rekodi duniani. Imeweka rekodi duniani. Tarehe 13 mwezi wa 11 Yanga inapewa tuzo na FIFA. Imeshinda mechi 51. Hakuna timu yoyote ndani ya ligi ya kwake akashinda mechi 51. FIFA watakuja kupa tuzo si tarehe 13 Novemba. Tumeshinda mechi 26. Tumeshinda ligi kuu. Ligi kuu unajua tumecheza mechi ngapi? 6.18. Goal difference 10. Simba amecheza mechi 7 na point 16. Sio kama Sanga unajua wewe.
Nakuelewa?
Goal difference unajua ni ngapi?
Nikumbushe kidogo.
11. Nani bora? Yanga kacheza mechi 6.18, Simba mechi 7.16. Goal difference Yanga na goli 11, Simba na goli 10. Na kuuliza kati ya Yanga na Simba kwa hizo mechi nani bora?
Kwenye takwimu.
Kwenye takwimu nani bora?
Kwenye takwimu anayeongoza.
Sanga una nawe ushaanza kuwa na kama yule mzee. Nazungumza kuna Yanga na Simba.
Usinipigishe teke. Turudi nyuma kidogo kwanza.
Sanga kuna Yanga na Simba, mbona bado ni kijana?
Twende, twende, twende.
Tumia kichwa chako maarifa, nimekwambia. Yanga amecheza mechi 6 ana point 18. Goal difference 11. Simba amecheza mechi 7 point 16. Goal difference 10. Nimekuuliza, huyu ambaye mwenye magoli 10 na magoli 11 nani bora? Huyu mwenye point 18 mechi 6 na huyu mwenye point 16 mechi 7 nani bora? Tunakubaliana na sisi na dunia nzima kwa Yanga ndo timu bora, ndo timu tishio duniani. Kwa sababu Yanga imekwambia imeweka rekodi duniani. Mechi 51 akiwa nyumbani kwake hajawahi kufungwa. Yanga ameweka rekodi msimu huu, mechi 16 hajafungwa. Hakuna timu yoyote duniani zaidi ya Yanga. Kama kuna kidume aje mbele tuambie duniani kwa timu gani zaidi ya Yanga. Sasa ukubwa huo unataka ni nini mwingine Sanga uambie dunia? Msimu huu timu ambayo tumefunga mara nyingi ni Simba. Tumepiga ngao jamii na ligi kuu. Leo ukichukua Simba na Ken Gold, Ken Gold ni bora kuliko Simba. Ken Gold tumepiga mara moja, Simba mara mbili. Nakuuliza, timu ambayo imefungwa mara mbili na timu imefungwa mara moja, nani bora?
Ken Gold mmekutana naye mara ngapi?
Haujajibu swali. Tafsiri hapa naangalia mechi. Kama Simba mechi mbili napiga mechi zote, maana yake kukutana mechi 1000 tunafunga zote. Hizo hesabu za asilimia. Kwa sisi tuna 100% ushindi tunapokutana na Simba. Unanielewa? Nimekuuliza swali jepesi, huyu ambaye tumempiga mechi. Sio wachezaji wa mkopo kama kina Mpanzu, sio wachezaji wazee kama kina Okejepha. Watafute African class players. Wapo wachezaji wakubwa wa kuwavusha. Sisi tunahangaika Afrika, tunahangaika duniani kuleta kama kitu kama Chama Afrika nafasi ya 4 kwa ufungaji, Dube ya goli 53 kutoka Azam. Si unanielewa? Kitu kama Baleke imeshindikana Libya na ligi ya Bongo. Tunaleta wao waenda kuleta michezaji ambao ligi yao hata 15 bora ipo barani Afrika. Ligi ya Zambia iko nafasi ya ngapi? Kama nafasi ya 20. Ligi ya Ghana iko nafasi ya 19 huko. Unanielewa? Wachezaji wameletwa ni dirisha lao ni dogo. Wachezaji wameletwa uwezo wao ni mdogo. Wangekuwa wakubwa leo usingesikia malalamiko haya. Si unanielewa Sanga? Huo ndio ukweli Sanga. Mimi nachowaambia ni kimoja tu. Simba msimu huu hawatasajili, hawatachukua kikombe chochote.
Mbio za ubingwa vipi?
Kwa serious. Simba msimu huu hata akishika nafasi ya 5 Sanga. Nilikuahidi gorofa siku zile tena akipata shoot off target. Uongo kweli? Hajapata gorofa yangu ile pale, nalimalizia bilioni 10 ile gorofa. Akishika nafasi ya 5. Singida unajua kwa nafasi ya ngapi?
Nafasi ngapi?
So naongoza Singida point 18.
18. Nafasi ya pili Yanga, 3 Simba.
Usajua Singida na Simba upi bora? Singida umeleta watu. Hasa mwana kuja hawa. Simba nafasi ya Alhaji mnavyolalamika Simba. Yaani mnavolia sisi tunasikia raha. Mnavoumia tunasikia raha. Hivyo mtakuandamana tunasikia raha. Cha muhimu tunaambia hivi, Yanga hii ni kubwa, tumetengeneza project tatu muhimu. Ya wanawake Simba amekufa. Under 17 Simba amekufa. Ya wakubwa amekufa baada ya under 21. Tunahakikisha Simba mwaka huu hawashindi dabi yoyote mbele ya Yanga. Tumeshinda dabi tatu za kidume. Simba Yanga Princess amempiga Simba, ya wanaume amempiga Simba mechi mbili ya wakubwa, vijana under 17 wamempiga Simba bao 2. Imebaki dabi moja under 21. Hii ajue Ghalib GSM ni tajiri kweli kweli. Ni tajiri. Kinachotakiwa ni kidogo tu. Mo, njoo mpigie magoti GSM mwambie kaka, utaniua. Akishasema hivyo tu GSM anamuonea huruma, anamwachana safari zake. Haja kupiga magoti ampigie.
Mo.
Ghalib Said Mohamed, mimi utaniua. Si unanielewa?
Nadhani ni rahisi kama unavyojua.
Kama sio rahisi na kama ni ngumu waambie. Kama ni ngumu waambie. Tutawapiga mechi 1000 mfululizo. Ni kama tu sifa moja kubwa ya Popo Bawa. Aikupitia lazima useme. Usiposema narudi tena. Kwa kikili kama Popo Bawa aturudi tena.
Msemaji anasema wale wazee wana hoja wasikilize.
Msemaji anasema wazee ndio hiyo, anasema ana hoja.
Wana hoja.
Hoja hiyo ambayo ametukana mawaziri. Ndio maana nikasema jeshi la polisi lipo. Jeshi la polisi litachukua zile hoja zao, jeshi la polisi watachukua, watazichukua, watakaa nao. Baada ya kukaa nao ndio watajua watapeleka mahakamani. Si unanielewa? TAKUKURU watachukua kwa uchunguzi, watakaa nao miaka 3 kuchunguza. Baada ya miaka 3 ndio itajulikana nani yuko nyuma yao.
Bwana, tuweke nukta hapa mwalimu.
Juma Alhamisi, Ijumaa, no, mapema uje kabla hawajaomba msamaha. Wanatakiwa waombe msamaha.
Hii wapi viongozi, wazee au nani?
Wazee wa Simba waombe msamaha. But jambo la kwanza, wazee wa Simba waombe msamaha. Jambo la pili, msemaji wao anasema ana hoja. Kwa msemaji wao amewatuma hao wazee, ndio tafsiri yake. Yaani kama unakubaliana hao wazee, maana yake msemaji wao ametuma hao wazee. Na nimemsikia mwenyekiti wao anasema kuna uhuru wa kutoa mawazo, mawazo ya wazee yaheshimiwe, yasikili.
Nasikiliza.
Kwa maana yake hizi mbili chain, hawa wamewatuma hawa. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ipo, kamati ya nidhamu ya TFF ipo. Wawaite Mangungu, wawamwite na Ahmed Ally. Hao wanasema sio na hoja, kwanza wasikilize hawa, hizo hoja zao zina mashiko. Alafu jeshi la polisi wanadili nao hawa wazee. Haiwezekani nchi hii na amani. Watu wanadunda tu, wanakula muda wote. Muda wengine hata wakitembea wanakota hela mtaani kwa ajili ya amani ya nchi hii. Na amani ya nchi hii imeletwa na Yanga. Wazee wa maskini ya Mungu wanapumua, wanashinda, wanashiba, wanavimbilwa kwa ajili ya amani ya nchi hii. Wazee wanakuambia wanataka kuhama nchi kama wakimbizi.
Bwana, tuweke nukta hapa mwalimu. Shukrani sana.
Shukrani.